Sasa tunaendelea na mdahalo wetu. Nayemkaribisha hivi sasa ni Hamphley Polepole kuzungumza juu ya uadilifu, ukweli, uwazi, rushwa na ufisadi. Hamphley.
Asante sana. Na mimi nishukuru waandaaji wa mdahalo, Taasisi ya Mwalimu Nyerere, kwa kunipa fursa tena wakati mwingine kuja kushirikishana nanyi kuhusu masuala ya amani, uadilifu, lakini pia na changamoto ambazo tunakumbana nazo kama taifa tunapoelekea hasa kipindi hiki kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Sasa wazee wangu wameniasa sana kwamba bwana, tujitahidi, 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 tukue. Sasa nikasema kwa hiyo hata nikiwa narudia historia hairuhusiwi kutaja watu. Sasa pale wakapata wakati mgumu kidogo, kwa sababu nikitaka kuwaeleza historia ya taifa hili kutoka miaka ya 80 mpaka sasa, mnaweza mkaelewa kama nikisema baada ya mzee yule akaja mzee yule, baada ya mzee yule akafuata mzee yule, halafu mzee yule akamwachia mzee huyo. Nikasema na hapa hamtaki nitaje watu. Wakasema sasa tafuta namna, tafuta namna. Kwa hiyo utagundua sasa hivi tuna tatizo kweli. Tuna tatizo kwa sababu tatizo liko miongoni mwetu na tunashindwa kulijadili kwa sababu kila tukijitazama hatulioni tatizo, tunajiona sisi na tunajionea haya kuambiana ukweli. Wewe una malaria iko ndani yako, lakini inakuwa ngumu kushughulika na malaria kwa sababu tunakuona wewe, na ndio tulivyofika sasa hivi. Kwa hiyo nikasema mnisaidie, na ninafanya hivyo kwa sababu moja kubwa. Tunapozungumza kuhusu amani, huwezi kuzungumza amani kama hujazungumza haki. Amani na haki inapotolewa kwa watu wetu, ndio tunakuwa na mshikamano. Kwa hiyo ningetengeneza mlinganyo, ningesema ustawi wetu, kukaa kwetu vizuri kipindi chote tangu kuasisiwa, kuundwa kwa taifa letu, msingi wa mlinganyo wake umekuwa ni kuwepo kwa umoja, umoja kati ya watu wa taifa letu, watu wa Zanzibar na watu wa Tanganyika, Wakristo na Waislamu, Wabahai na Wasabato na wengine wote, hata na wale wasiokuwa na dini. Kupendana ndio msingi wa udugu. Mimi nikiwa na shida na si ndugu yako, nikikulilia hali utanisaidia na hutanikumbusha siku nyingine kwamba ulinisaidia. Kuheshimiana. Msipoheshimiana hamuaminiani. Na ni kweli sehemu ya tulipofika hapa ni kwa sababu wengi wengi na kwa kiasi kikubwa viongozi wetu wameshindwa kuheshimiana. Masuala hayo ninayoyasema ndiyo msingi wa utu. Lakini hayo hayawezekani kuwepo kama hatutakuwa na utamaduni wa kuwajibika. Kwa hakika sisi wenyewe kama mtu mmoja mmoja, Mtanzania raia, mjumbe wangu, mwakilishi wangu, kiongozi wangu kwenye ngazi yoyote, kuwajibika na kuwa wa kweli. Tunaposhindwa kuwa wa kweli, tunaposhindwa kuambatana na ukweli, tunakubali kuenenda katika njia ya uongo. Na duniani kote amani ilianza kupotea watu walipokataa kweli, wakaamua kuambatana na uongo. Haijalishi kokote uliko, haijalishi kwenye Chama cha Mapinduzi, haijalishi uko kwenye Ukawa na vyama vyote vilivyokuwa huko, ukiacha kuambatana na ukweli ukauendea uongo, hautatenda haki. Ukiacha ukweli ukauendea uongo, hautamheshimu mwenzako.
Ukiacha kuuendea ukweli ukauendea uongo, udugu unapotea na hakuna kupendana. Ndiyo sababu nikajiuliza hivi karibuni, hivi imefikia wapi? Ni kwa nini Watanzania wenzangu, angalau wale ambao ninachangamana nao kwenye maisha ya kawaida, kwenye mitandao ya kijamii, ustahimilivu wetu ni kama haupo tena. Sema nisilotaka kukusikia, nitakutukana. Sema jambo ambalo linaonekana halifanani na chama changu, nitakutukana. Waziwazi tu. Sisi tunaona ni ujenzi na ukuaji wa demokrasia. Sisi ndo tunaona ndio mtindo wa siasa ya kileo. Sitaki kukusikiliza, usiongee na mimi, na ukiongea, ukitumia haki yako ya kuzungumza inayotolewa na katiba, ninakutukana. Sasa haijaishia hapo, imeenda mbali zaidi kutweza hata mantiki ya demokrasi na namna tunajiratibu. Hakuna ulimwenguni, hakuna ambapo chama kimoja kinapojenga hoja ili kupewa dhamana ya kushika madaraka ya nchi, huwa nasema kingine lazima akife ndio tupige hatua. Wamarekani wa demokrasi kwa zaidi ya miaka sijui 200, sijawahi kusikia mtu anasema Democrats ama Republicans moja lazima afe ili mwingine apate fursa. Sielewi ni maendeleo yapi huwa yanakuja yale ambayo tunakubaliana kimsingi yanakwenda namna hiyo. Sasa tumefika hapo, tumefika hapo. Sielewi kama hiyo ndio siasa ile Mwalimu Nyerere kesho kutwa tarehe 14 tunamkumbuka. Na sijui tunamkumbuka kinafiki au tunamkumbuka kweli. Alisema siasa safi na uongozi bora. Kutukanana leo hadharani, kuzomeana, mantiki ya vyama ni nini? Basi tufute nchi hii, tuseme jeshi lichukue hapa na kila mtu afanye mambo hayo. Maana yake nini? Wanachama wa chama kimoja wanazomea wengine barabarani. Uhuru wa kutoa mawazo yako hadharani, ikiwamo kuvaa sare ya chama chako, iko wapi? Halafu sioni viongozi wa vyama hivi vyote tu wakikemea wafuasi wao kwamba haya mnayoyafanya yanatuondoa kwenye desturi yetu ya kuheshimiana, kustahimiliana, kupendana, sisi kuwa wamoja. Iweje ninyi wananchi mhamasishwe kuzomeana barabarani, lakini wao wakikaa bungeni wanaongea vizuri, wanafurahi, na kantini yao iko pembeni mwa mlango wa bunge kule wanakaa, wanakula pamoja. Siasa gani hiyo tunafanya? Sijui hawa ni wazee wamekopa miaka mingi, mimi sikuwepo. Kwa mimi siwezi kusema tulikuwa pamoja, sikuwepo. Na ninayoyaona leo katika maisha ambayo nimeyaishi sifurahishwi nayo. Halafu viongozi mnakaa mnasema sema tu demokrasi na nini, mnamung'unya mung'unya maneno kana kwamba sijui. Nchi hii ikiendelea na utamaduni huu wa kupuuza misingi, tukaendelea kuhubiri uongo kwamba ndio kweli, na watu wetu wakaamini uongo kwamba ndio kweli. Ndio maana sasa leo wanahangaika kwa sababu si walikuwepo, kwamba sasa mnasema 54-0, jamani, angalau mtutendee haki kidogo, 54-0. Kumbe inauma. Sasa na mimi inauma zaidi ninapoona sisi vijana leo tunatukanana, sielewi ni kwa maslahi ya nani. Sasa niseme tena, ni shauri kwamba uongo ndio adui yetu mkubwa. Uongo. Uongo. Samahani kwa kuwarudisha, maana siwezi kuikana imani yangu. Hata kwenye imani yangu mimi ninayoiamini tangu kuzaliwa kwangu mpaka leo na siku ninakufa, inasema shetani ndiyo baba wa uongo. Inasema shetani ndiyo baba wa uongo. Na mimi sitakubali kuambatana na hilo. Nahangaika kila siku kumwogopa Mungu, nahangaika kumwogopa Mungu, na hili la uongo hili naweza nikamudu, nikashughulika nalo, hilo nalimudu. Na ninatoa rai kwa Watanzania wenzangu, uongo msingi wake ni Ibilisi mwenyewe, na Wakristo na Waislamu wote wanakubaliana katika hilo. Uongo Msingi wake ni Ibilisi mwenyewe, na Wakristo na Waislamu wote wanakubaliana katika hilo. Sasa wakati wa katiba, na hii siwezi kukataa kusema ndio historia yangu. Unajua hawa wana historia yao. Sasa mimi historia yangu ilikuwepo muda muda, lakini ile ambayo mnafahamu ninyi ndio hiyo ya katiba. Kwa hiyo siwezi kusema kinyume na hiyo. Tulipokuwa tukisema wako Watanzania wenzetu baadhi walitutukana. Hawakutaka kusikiliza hoja, walitutukana. Lakini tulilokuwa tunalisema halijawahi kubadilika. Mimi tumekuja hapa na mzee Butiku na mzee Warioba na wengine wengi, tumekuja hapa tumezungumza mara zaidi ya 9, hii ya 10. Tunahangaika kujaribu kuwaeleza tuna tatizo, tuna tatizo. Kuna watu wana matatizo. Na mimi unajua mara zote mimi namshukuru Mungu wananijengea uwezo. Sasa wanasema usitaje majina. Kwa miaka hii kipindi chote midahalo 9 nakuja hapa najaribu niwafurahishe wao, lakini na ninyi ni waume sikio mjue tatizo la watu wanatuletea. Nikawaambia hapa kuna watu, vyama hivi vinapata mashinikizo ya maslahi binafsi. Ninyi wa Tanzania simamieni maslahi yenu hapa kwenye ukumbi huu. Nikaenda mbele tena, tunarudia kusema. Mwisho nikaona kama vile sisi hawasikilizi hivi. Siku ile ikabisa kama kujilipua tu hivi. Nikasema kuna watu huyu na huyu na huyu na huyu, CCM mkiwachagua, mimi Polepole ni mwana CCM, nitazunguka nchi nzima kusema CCM isichaguliwe. Sasa haikuwezekana. Kipindi kile baadhi ya watu wakanitukana. Kipindi hiki nikasema kwa nini nimezungumza pia si tu mgombea wa CCM, nimezungumza pia na mgombea wa Ukawa. Nikasema Ukawa wakati inaanzishwa nilikuwepo. Nilikuwepo. Wakati bunge liko Dodoma, mimi tunafanya kazi na wazee hawa, wajumbe wa Ukawa walikuwa hawaijui rasimu vile vya kutosha. Kwa waliomba usaidizi, mtufafanulie. Mwandishi wa hawa wazee ni Polepole, ndio alikuwa anakaa usiku kucha anasaidia kuandika hotuba za kufafanua maoni ya wananchi Dodoma. Na hawa wakijua kabisa kabisa, wakijua hivi adui yetu tunamjua. Hivi wewe ungekuwa wewe ndio Polepole leo, adui mliyehangaika usiku na mchana, mwenyekiti Mbatia anapiga simu saa 4 usiku anasema Polepole, Mungu akubariki sana, usivunjike moyo, tunaendelea. Tunataka kesho tunazungumza maadili, tunataka utuwekee kama peji 6-7 hivi, hoja nzito nzito. Halafu leo mtu huyu tumehangaika naye muda wote, mnakuja kusema huyu ndio jemedari wetu. Sijui unge kwa Polepole, sijui ungejisikiaje. Unajua kuna kiwango cha ubinadamu kuizuia, halafu kuna kiwango cha kibinadamu kimeshindikana. Baada ya kusema hayo, niendelee kusema tu, amani inataka kusema kweli na tuisimamie kweli kweli. Na nimerudia tena, mimi siogopi mtu, kwa sababu hata Mungu nahangaika kumwogopa, ndio kazi yangu duniani. Kauli za uchochezi tuziache, na kauli za uchochezi hazitoki Chadema kwenye chama. Kauli za uchochezi hazitoki CCM kwenye chama. Kauli za uchochezi, ifike pahala tuanze kuzungumza kulijua tatizo ni mdudu wa Plasmodium ndani ya mwili wako ndio anatuletea shida. Ukiisoma Chadema kwenye katiba, chama kizuri tu. Ukisoma CCM, chama kizuri cha ukombozi ambacho mimi ni mwanachama wake. Nitasema kauli mbili, kauli mbili. Maana mnasema kila siku Polepole wewe ubana uwe neutral. Sasa nitasema kauli mbili za watu ndani ya CCM na watu ndani ya Chadema ambazo mimi niwaombe, hao ndio viongozi.
Mmoja nilishamkanya kwa sababu tunaruhusiwa kukanyana hata kwenye imani yangu.